Kutokea hiyo kitu.
Inawezekana.
I guarantee haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea Ansi.
Yani kwa sababu mchezaji ambaye ana ubora, amewahi kuwa bora, ameenda Spain, anaweza akakutana na kocha akambadilisha na kawa bora.
Hivi huyo Robertinho vinginevyo uniambie kwamba naye haitaki kazi yake. Nitakuelewa.
Sasa kwa nini?
Yaani anakuwa kipenzi mbele ya nani?
Kwa sababu mwalimu anapanga kikosi kutokana na performance ya mazoezini.
Yaani sasa hivi sawa, ambayo hii Okwa sijui Okra alikuwa analalamika hapa.
Chilunda sasa hivi anaweza kuwa amekaa chini akawa subiri, subiri, anaweza ndio anaweza kuwa amekaa chini akawa anajishauri akajua wapi ameteleza, afu kwa age yake miaka 24 akaamua kabisa kutoka roni kwamba nakwenda Simba kupambana kufufua kipaji changu.
Afu sije kwa anamzungumzia Chilunda misimu ile kabla hajaenda Spain. Huyu Chilunda sasa hivi nataka.
Inawezekana.
Nafasi hiyo kwanza hawezi kuipata. To be honest, kwa sababu gani?
Sasa kwa nini? Kwani wewe ni kocha?
Hapana. Wewe ukisema hivyo wewe ni kocha Hans. Mimi nitakueleza tu kitu.
Kwa sababu yani wewe unaweka
Hebu nipangie hiyo timu ambayo nipangie hiyo timu, nipangie hiyo timu pale mbele afu Chilunda ameanza.
basi Simba asingemtaka. Wewe mwenyewe nikikuuliza miezi mitatu iliyopita au minne ulikuwa unasema Kibu Denis hana nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini Robertinho amekuwa kipenzi chake na anacheza.
Sijawahi kusema Robert Kibu Denis hana nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Kwenye criticism zako umewahi kumkosoa mara kibao Kibu Denis.
Yeah, of course nimewahi kumkosoa kutokana na ability yake na vitu alivyokuwa anavifanya.
Na kwenye usajili wa Augustine Okrah ulikuwa haumpi nafasi Kibu Denis kwa sababu ulikuwa unaamini ni version ya Miquissone.
Of course kwa sababu nilikuwa naamini kwamba Okrah ni mchezaji mzuri zaidi ya Kibu Denis. Na hata wakati msimu unaanza Kibu alikuwa anaanzia nje au alianza?
Alikuwa anaanzia nje.
Alafu alikuwa anaanza alikuwa nani?
Sasa tunazungumza baada ya utawala wa Robertinho kaja akapata nafasi.
Ndo hapo sasa. Ndo maana nikakwambia sawa, mimi nimekupa mtihani mdogo sana Hans. Nipangie Simba ambayo Kibu nani Chilunda anaanza pale.
Ndio maana nimekwambiaje, anaweza siwe mtu wa kwanza mara kwa mara, lakini atapata nafasi kwa sababu mashindano ni mengi msimu ujao.
Hiyo nafasi unayozungumzia mimi sikatai.
Yaani mashindano manne Simba wanashiriki.
Nashindwa kidogo na Jobu. Ungemuuliza Jobu, kwani lazima mchezaji akisajiliwa aanze kikosi cha kwanza? Hilo ndio swali la msingi.
Aha, sasa kwa sababu Mkai umefika katikati ya maelezo, ukujua nilichokizungumza awali ndio maana umeshindwa kunielewa. Nilichomwambia huyu nitarudia kwa faida yako ili nawe uelewe. Chilunda ni mchezaji mzuri ambaye kwa sasa amepoteza makali yake. Ili afufue karia yake anahitaji kwenda sehemu ambayo atapewa first option ya kucheza. Umenielewa sijui? Simba anaweza kwenda, sikatai. Lakini akienda ataenda kuwa chaguo la tatu. Sio, unanielewa mpaka hapo? Mbele ya Baleke, mbele ya Moses Phiri, pengine na John Bocco anaweza kawa yuko kwenye nafasi ya tatu au yeye ndo atakuwa anapishana na John Bocco kwenye nani hayo watatu kulingana na vile performance itakavyokuwa. Sasa mtazamo wangu ni kwamba kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji kufufua karia yake, inawezekana move ya Simba isiwe sahihi kwake kwa sababu ataenda kuwa chaguo namba tatu.
Na mimi ndo maana na mimi
Sawa.
Mkayo umemwelewa?
Hansi anasema kwamba anaweza kaenda akawa kipenzi cha kocha. Nikamwambia mimi sikatai, lakini nieleze kocha ambaye atamchagua kuanza Chilunda mbele yao wawili. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba sio, sisemi kwamba labda haiwezekani yeye kwenda Simba.
Inawezekana.
Sisemi kwamba anaweza kaenda akafanya hivi. Mimi ninamwangalia karia ya mchezaji kama mchezaji ambaye anataka kufufua karia yake, kwenda sehemu ambayo anaenda kuwa chaguo la tatu.
Zingizi?
Sijui unaelewa?
Yes. No doubt.
Zingizi?
Niambie.
Kwa hiyo sina doubt na yeye kwenda mbali.
Elimu yangu nikupe kitu nakuachia. Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa malengo. Mara nyingi wachezaji wengi sana wanaweza kuwa na umri mdogo na akapotea kwenye football kwa sababu ya kitu cha kuitwa malengo. Kila mchezaji anakuwa na malengo yake kwenye football. Sasa yale malengo yako kuna wakati ukiona yameteketea, usipoweka sawa mawasiliano baina ya akili na mwili, unaweza kupoteza kari yako hata kama ukiwa na umri mdogo. Ushanifahamu vizuri? Unaweza kupoteza kila kitu kwenye maisha yako yote. Mfano ukimwangalia Shaban Chilunda katoka Azam FC pap mpaka Spain. Sio umeelewa? Miaka 4 anasajiliwa Spain. Maana sio kwenda kufanya trial, miaka 4 kabisa.
Contract.
Alafu ile timu kwa cheza nafikiri kwa cheza Tenerife ile daraja la kwanza ile.
Tenerife.
Alikuwa mpaka anaingia kwenye kikosi. Maisha ya Spain unaona kabisa. Yaani kari yake sasa ishakuwa kwamba anaona kabisa, anaona future ya kari yake. Kwamba sasa hapa unajua Spain maana kutoka Tenerife mpaka daraja la Segunda kuna La Liga unaiona.
Unaichungulia La Liga hapa.
Ushafahamu vizuri? Alafu kutoka kule mpaka Peru mpaka Maka. Maka ile utelezi inaitwa. Unajua hizo Peru mpaka Maka utelezi.
Eh.
Ushafahamu vizuri eh? Atrupu Azam Tichali. Kama unakuwa una washauri wazuri, kari yako inapotea. For example, Mario Balotelli ana miaka 60.
Tazama vizuri.
Yeah.
Alikuwa anatazamiwa kuwa ni
Na Mario hajapotea sasa hivi. Mario ana miaka kama 5 6 akapotea, ambayo maana yake alikuwa bado kijana zaidi kuliko sasa.
nafikiri Umeelewa vizuri. Football ipo namna hiyo. Kwa kuna wakati kama unakosa sasa, nilivyomtazama Chilunda, ile mentality yake haikuwa sawa. Sheva mzuri kule ulipotoka Segunda, La Liga mpaka tu Azam FC, Mbeya, Singida, hata anakwenda tena huko Misri, sio vile vilabu ambavyo majanti. Naamini kwa kuwa amerejea wekundu wa Msimbazi, tetesi ninavyosema. Na sio tetesi. Mimi nimesikia hizo habari.
Deal done.
Nimesikia hizo habari.
Oh, hizo ni za ndani sana kwa wewe.
Amesaini wekundu wa Msimbazi. Mimi nimesikia hizo habari. Kanipa mtu wa karibu zaidi. Amesaini wekundu wa Msimbazi. Naamini kuna wakati hivi vilabu vinasaidia kupush kiwango cha mchezaji. Mfano, ulikuwa ukimwangalia John Bocco, Kapombe, Nyoni wa Azam. Uko naamini wa msimu hii tu staafu mpira. Sio, umeelewa vizuri? Lakini unapokwenda Simba kuanzia 2017 Nyoni kaachwa 2023 hii.
wamekuwa regular.
Unajua kwa nini?
Sita maana yake tena.
Kwa sababu ni vilabu ambavyo vinapushiwa sio na viongozi tu, na mashabiki. Sasa wakati mwingine nakuta yale malengo yako uliyojiwekea, ukiona yamefika kikomo pap, ni wachache sana ambao wanekubaliana na hiyo hali, wachache sana. Ipo ile ambayo mtu anaweza akaenda sehemu akasema mimi nimefelishwa. Mfano kama alivyokuwa mfano wake, kama nikupa mfano mmoja alivyokuwa kiungo huyu Dilunga, Hassan Dilunga. Kwa hiyo Dilunga cheza Yanga Sio kama watu wengi wanafahamu. Alitoka JKT kule, alitoka nafikiri toka JKT au Shooting.
Ilikuwa JKT Tanzania.
Alitoka kule akaja Yanga. Kuja Yanga aliperform, lakini akawa na sintofahamu na baina yeye na klabu yake ya Yanga. Kwa mpaka anaondoka Yanga alikubali kurudi tena JKT kwa sababu aliona kwamba mimi mmenidhulumu. Shamba mzuri. Kwa hiyo ule moyo ukawa bado unataka kuonesha. Shamba mzuri, kuna tofauti huo. Afu mwingine unakuwa yani kwamba naamini mimi Yanga ni malengo yangu au Simba ni malengo yangu. Alafu unakuta ghafla tu ile malengo yamepotea. Ukikosa mshauri mzuri bro, kiwango chako kurudi tena, hata uwe na miaka 22, 23 unateketea kwenye football. Na hii hata hii kwa Jose Luis. Jose Luis. Lono kodi hapa. Kutoka Al Ahly kaenda mpaka Saudi Arabia kwa mkopo. Angalia, unajua ukifika Al Ahly bro ndio umefeli, mfano. Ndio umefeli, ndio hawakuhitaji. Unajua mikopo yao wale Turuki, Saudi Arabia. Sio mnifahamu vizuri, yani usiona mfano kama ule Bwalya yuko wapi sasa hivi? Unamkamatia huko. Yaani au ndio kafeli Al Ahly huyo. Kufeli Al Ahly bro, maana level yake sio tena kupromoka mpaka kuja huku Tanzania. Mifano ipo mingi sana. Mtu ambaye Al Ahly kafeli au mpaka pale ni level ambayo wale wanafanya biashara na wazungu level yao. Mtu chumba kinatoka pale kinatakiwa na Galatasaray. Wale ligi yao kutoa mtu kwa mkopo kutoka Zamalek kwenda Wigan Athletic. Na kufika Wigan akawa anashindania top scorer Amri Zaki ligi yao. Sasa kutoka kwenye ligi ile mfano na vilabu kama vile mpaka Pru mpaka Maka tena, maana yake hapo utelezi. Kwa utelezi kama mtataka mumpush sasa, mumpush muone kile ambacho alichokuwa nacho, mnamtekeleza kabisa. Yes, kwa sababu kwanza inakuwa kapoteza vitu vingi, sio tu kupoteza ni malengo, mpaka mshahara. Sio, umeelewa? Mpaka mshahara kapoteza hapo dola 100,000, mtu anaifikia dola 50,000 kichwani, akakuja kwa 12,000, 15,000. Yes, no doubt.
Ila Momo, kuna kitu kwa ufupi tu umezungumza hapo. Mimi nadhani tuweke katika maeneo mawili kwamba washauri na yeye mchezaji mwenyewe.
Mwenyewe hicho.
Kwa nini nazungumza hivi?
Yes, no doubt.
Kwa mfano Jojo bwana vijana wake wale anawashauri, lakini je, wale vijana wana utayari wa kupokea? Sasa kana mshauri akawa ni mshauri vizuri, anataka na PhD.
Vizuri kabisa. No doubt.
Lakini wewe mwenyewe Pomkai huna mapokeo, huna utayari, inakuwa changamoto.
Hapo nimekuelewa. Sahihi Mkai.
Kwanza huwezi kupokea ushauri kutoka kwa mtu usiyemwamini.
Yaani, ushauri kupokea. Lakini leo nikasema pia kwa mashabiki pia, kwa sababu mtu anakuta akapoteza vitu vingi, mshahara umeshuka hapo, malengo yameshapromoka kabisa. Ukitazama kwamba wenzio walivyotoka pale walikwenda wapi? Walikwenda juu zaidi, mimi narudi tena kuanza tena mwanzo. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na hiyo hali kwamba yani sikupoteza, naanza upya, na mashabiki wastarajie sasa kuona ile kasi aliondoka nayo aje ianze, kwa sababu kwanza kumbuka aliumia goti, alifanyia operation, kwa lazima kidogo ajitafute, aelekee kaisa, kwa lazima kidogo muamini kwamba ni mchezaji mzuri, anarudi kwenye klabu yetu, Mumpe na nafasi kwanza ya kujitafuta tena na kurefresh akili yake vizuri ili aweze kuwapa burudani kama ambayo